Mtoto yule babu.
Oh, yupi?
Umo ni mtoto yule shombe shombe kabisa ile pale yule.
Hasa mtoto wa nini?
Oh, sikia babu. Hii safari mwanangu imeishia hapa mwanangu.
Oh, asema nini mwanangu?
Eh.
Unazingua. Kwani sisi tumetoka wapi na tunaenda wapi? Alafu hapa unaanza kuniambia habari za mtoto.
Sikiza mwanangu, ule ndo ugonjwa wangu mwenyewe unaelewa. Mcheki cheki ile rangi ya mtume kabisa yani.
Oh, Cheusi hizo dharau, sawa?
Sikia babu. Mwanangu wewe shuka hapa. Hiyo mishe yetu tutaenda kuifanya baadaye nini fresh.
Unazingua sana. Alafu ungeniambia basi tangu mwanzo.
Ndio hivyo kweli.
Maana huo ni uchoko. Au umenitoa nyumbani ili iweje?
Nakuaje dada?
Safi za saizi.
Da, poa. Vipi unahitaji usafiri?
Kuna mtu nimeongea naye ameniambia anakuja. Ndio nilikuwa namsubiri hapa.
Ya. Sasa dada, jua lote hili nakupiga unamsubiria mtu? Eh? Sasa sikia. We panda, mimi sikudai hata shilingi 10 na kupeleka unapotaka na kupeleka bure kabisa yani.
Si nitamkwaza?
Mtoto rangi ya mtume kama hivyo afu inaungwa na jua kama hivyo. We panda twenzetu. Mimi nakupeleka bure kabisa, we panda tuondoke. Hii pikipiki yenu.
Nimeshafika?
Ah, kwa hiyo ndio umeshafika.
Nimefika.
Yaani unajua nilikuwa natamani hata tuendelee na safari. Yaani tangu nianze kazi ya bodaboda sijakutana na mwanamke mzuri kama wewe.
Mbona kawaida sana vitu hivi?
Yaani kiukweli yani sijui hata niseme nini. Sema nitaomba unisamehe kama nitakuuzi. Unajua nini? Nimetokea kukupenda unajua.
Upo serious kabisa?
Ndio hivyo yani nimetokea kukupenda. Yaani nipo tayari kufanya chochote yani kwa ajili yako yani.
Kweli?
Yaani namaanisha ninachoongea, yani nimetokea kukupenda kiukweli.
Sawa, kama umenipenda na mimi nakupenda pia.
Da, sasa nimefurahi yani maana ni wanawake wachache sana ambao wanakuwa ni waelewa.
Sawa, nashukuru.
Sijui naweza nikapata mawasiliano yako nini?
Mimi sina simu, ila ukihitaji kunipata utanipata.
Yaani urembo wote huo unanidanganya. Wewe ni uzuri wote ukosa simu kweli?
Kweli sina simu.
Ah, uwe na siku njema.
Haya, haya poa.
Poa.
Cheusi.
Vipi?
Safi.
Wewe umekujaje hapa?
Nimefika tu.
Wewe si nimekuacha kule lakini.
Mimi huku ni mwenyeji, nimezaliwa huku, nimekulia huku. Kwa hiyo lazima nipafahamu hapa.
Lakini hata mimi mwenyewe mwenyeji lakini sijawahi kukuona hata siku moja unajua.
Achana na hizo habari bwana.
Okay, nimefurahi umepajua nyumbani.
Hamna shida.
Muda wote ukijisikia wewe kuja wewe njoo.
Nitakuja siku nyingine usijali.
Vipi tunaweza tukaingia ndani upate hata maji kidogo?
Hamna bwana, nishapajua nyumbani. Siku nyingine nakuja.
Twende ukatie baraka hata kidogo. Yaani unakuja afu ondoke hivi hivi mkavu mkavu kweli. Karibu basi upate hata maji kidogo. Bye basi siku nyingine.
Hamna shida.
Ah, poa.
Baby.
Vipi?
Safi.
Wewe umekuja saa ngapi?
Niko pale muda mrefu na kuangalia unavyoongea peke yako vipi?
Nilikuwa naongea peke yangu?
Ndio.
Wewe stress za mikoba zinakuchanganya. Mimi ndo nakwambia, wewe mimi saa ngapi nilikuwa naongea peke yangu? Oa, sasa sikia. Mbona umechelewa hivi?
Si ndio muda ulioniambia nije?
Mimi nilijua ndakukuta magetoni hapa, unakuja saa hizi.
Nafunguaje? Ningeipata.
Poa, haina shida maana nina ugwadu. Tuweze tukamalizie season yetu. Maana nina ugwadu. Nilikumisi sana.
Jana kama kuniacha mwanangu ukanibwaga kisa ule manzi, au sio?
Yaani unajua utajiri sio mpaka upate pesa, umeelewa? Ila ukimiliki mtoto mzuri, yani peace kali ambao kwamba moyo wako unapenda, pia ni kama utajiri tu babu.
Sasa una maana gani mwanangu? Mbona unaelekea mafumbo tena?
Yaani huwezi amini mwanangu.
Eh.
Yule mtoto nilivyompakia tu pale nilivyomshusha mwanangu nikamtia swaga. Mtoto kanielewa mwanangu.
Ah? Wewe usiniambie mwanangu.
Yaani nakwambiaje mwanangu?
Mm.
Yaani yule mtoto kanielewa. Yaani yule mtoto kanielewa. Mimi nafika nyumbani tu.
Eh.
Mtoto kanienyatia mwanangu, dakika 10 hazijaisha mwanangu mtoto huyo hapo.
Aya.
Namuuliza vipi, akwambia oh, mimi nimekupenda, nahitaji nipajue kwenu.
Kwa mwanangu unataka kuniambia umeokota dodo chini ya nini? Maana pale sio kwenye mwembe. Pale barabarani chini ya nini sasa? Eh?
Yaani ninavyokuambia yule mtoto kwa jinsi alivyonielewa. Oya, mimi ndo mngoni babu.
Ah.
Mapenzi unaniachia mimi, pesa unawachia Wachaga.
Wacha we. Sasa yeye amekwambia anaitwa nani?
Kwenye jina hapo hakunitajia lakini
Naitwa Shakila.